Ayuha al-ikhwatu al-kiram, inna hadha al-yawm huwa yawmun adhim, ni siku adhim kabisa, ni siku tukufu, ni siku kubwa. Yaumun min ayami llahi almubarak, siku miongoni mwa masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyachagua. Fahani'an lakum ma sumtum wa ma aftartum, hongera iwe juu yenu, pongezi ziwe juu yenu kwa kule kufunga kwenu na kufunguza kwenu. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa mapenzi yake na huruma zake kutufikisha siku adhimu kama ya leo, siku ya Eid al-Fitri, siku ambayo malaika hufurahi, bali viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala hufurahi siku ya leo kwa sababu ya ule utukufu wa siku ya leo. Haitakiwi mtu ajinyongee siku ya leo, anatakiwa mtu awe na furaha iliyokuwa haina kifani, lakini ahakikishe anazingatia sheria na taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala, asende kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tusherehekee. Allah subhanahu wa ta'ala atazungumza na wale ambao wamepoteza muda wao, bali wakaacha zile starehe zao, wakaacha yale ya halali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyahalalisha katika miezi mingine, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ameyaharamisha, waumini hawa wakayaacha. Basi Allah anawaambia kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Hanian, tena hiyo ni pongeza kwenu nyinyi, hiyo ni furaha kwenu nyinyi. Bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kwa yale masiku ambayo nyinyi mmejizuia na kufanya matendo ya jimai yaliyokuwa ya halali mchana wa Ramadhani, mkajizuia kunywa na kula ambavyo ni vitu vya halali, lakini kwa tamko la Allah tukajizuia. Basi Allah siku ya Kiyama atatuambia kunyweni na kuleni kwa sababu ya yale ambayo mliyofanya katika ulimwengu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka atujalie tuwe miongoni mwa wale walioelezwa katika aya hii ambayo nilioisoma. Ndugu zangu katika imani, kana Ramadhan madrasatun, ilikuwa Ramadhani ni chuo. Imanun, ni chuo ambacho kimetufunza sisi kuwa na imani. Yule mwenye kuifunga Ramadhani kwa imani, hali ya kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Sasa tukishafanya ndani ya Ramadhani yale tunatakiwa tuyachukue kwa meno ya magego, twende nayo tukapambane katika mechi ambazo zinatusubiri 11. Na leo ndio siku ya kwanza tunaziingia katika hizo mechi 11. Leo ndio siku ya mwanzo. Nikizungumzia mechi nakusudia miezi 11 ambayo imetukabili hivi karibuni, ikiwa leo tushauanza. Sasa yale mafunzo yote ambayo tumefundishwa ndani ya Ramadhani tuyachukueni tukayafanyie kazi katika miezi iliyobakia.